Angel faces, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Godfrey, hizo kauli zako zitakuponza sana.
Unahisi labda mimi ni Mzee Mkamba? Mzee Mkamba ndo alikuwa dhaifu kwako, lakini sio hii namba. Sio mimi.
Yaani labda nikwambie kitu. Wajipigisha kifua unavyoweza, lakini mimi Helen najua nitakachokufanya.
Utakachonifanya. Fanya! Fanya sasa hivi. Fanya kabla muda hujakuacha. Eh? Fanya. Fanya kabla sheria haijakufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Fanya.
Habari yako? Nadhani wewe ni mwanasheria.
Salama. Sorry lakini sijui tunafahamiana, maana sisi wanasheria unajua tunahudumia watu wengi, kwa namna moja au nyingine inawezekana labda tunafahamiana.
Hapana, nilikuwa namuulizia tu kuhusu Susan.
Ah, Susan. Susan yuko salama kabisa.
Najua atatoka tu na Mungu atambariki, atarudi mtaani. Ukienda msalimie.
Okay, sawa. Nimwambie labda nani amemsalimia? Sorry.
Okay, mwambie Dr. Ken au Triple K.
Ah, wewe ndo Dr. Ken?
Umenijuaje?
Sorry, unajua ni humu humu tu. It's okay. Kazi njema. Asante sana.
Kushaanza hapa figisu figisu. Akumulikae mchana kwa kijinga cha moto, na ukichezea usiku atakuchoma moto na kuharibia mipango yako yote. Madam, wewe uko wapi? Mbona utokei? Alafu lazima utambue mwanasheria amefika hapa ofisini. Ndio kawaida yako, kila siku unasema unakuja unakuja, mambo yashaanza kuharibika. Tafadhali naomba uje. Huyu ananifanya mimi mshenzi, sio eh?
Afande.
Dr. Susan, uko chini ya ulinzi.
Naam. Niko chini ya ulinzi?
Yes.
Kwa kosa gani?
Nimepokea simu kutoka kwa Madam Amy. Umehusika na kifo cha Mr. Mkamba. Hivyo basi, tii sheria bila ya shuruti. Afande Belinda, timiza wajibu wako.
Yes, Madam, tangulia. Madam, twende.
Mungu wangu, lini utaleta nuru na uniondolee kikombe hiki? Nabeba mzigo usionihusu.
Nimewaita hapa ili tuweze kuongea kwa ishu ya Dr. Susan kwa sababu mwanasheria wake ameshakuja zaidi ya mara mbili mara tatu, na hili swala amelipa uzito wa hali ya juu sana. Sasa kwa sababu nyie ni marafiki wa Susan wa karibu, natamani kusikia kutoka kwenu kidogo ili tuone vile ambavyo tutafanya.
Okay, mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba kwa namna ninavyomfahamu Susan, hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Yaani Susan si mtu wa kutenda ubaya. Ni vile tu hakuna CCTV cameras, lakini na uhakika zingeonyesha ushahidi wa kila ambacho kimetokea.
Lakini Dr. Sonia, unajua mimi nilimuona Susan na ule mto ambao alitumia kumuulia yule mzee.
Dokta, unajua kumuona ni kitu kingine na kufanya ni kitu kingine. Unaweza ukamwona lakini si yeye aliyetenda. Let's say Dr. Susan aliingia pale, alikuta tayari tukio limeshafanyika, yeye akautoa tu ule mto.
Kwa nini yeye Susan alishindwa kujitetea mpaka mimi nachukua hatua, naita polisi, wanakuja wanamkamata? Kwa nini Susan alikuwa amekaa kimya? Kwa nini hakujitetea?
Ni lazima atakuwa alichanganyikiwa.
No, amechanganyikiwa na nini? Alitakiwa ajitetee. Eh?
Unajua madam, Susan na yule mzee walikuwa na ukaribu sana sana, kiasi kwamba mtu ambaye huwafahamu ungeweza ukasema labda wana mahusiano. Kwa hiyo mimi nahisi ni sawa kabisa anavyosema Nurse Margaret, lazima angechanganyikiwa kumkuta katika ile hali.
Okay. So mnanihakikishia kwamba Dr. Susan ni mtu mzuri, si ndio?
Yeah, ni mtu mzuri.
Okay. Ngoja nitaona nitakachokifanya. Asanteni sana kwa ushirikiano.
Sawa.
Just dealing with other cases. Lakini nimeamua ku abscond sitting here in front of you, talking to you, and it seems like you don't see the importance of me. Sasa please, at least ungekuwa umenipa umuhimu kidogo.
Well, sio kwamba sione umuhimu wako, ila the thing is Mr. Mkamba ameshakufa tayari, na ninachokihitaji mpaka sasa ni yeye apumzike kwa amani tu, na Mungu atanilipia waliomuua basi.
You are mixing up things hapo sasa hivi. The most important currently ni kufight about your freedom, not otherwise. Do you understand?
Mimi nadhani kutafuta uhuru wangu ni kama kutafuta wauaji bila ushahidi, na mwisho wa siku kesi yangu isomwe, nihukumiwe, nimalize muda wangu, kisha nitoke.
I don't know how you take this, lakini maybe let me ask you. Unafikiri kwa akili yako kabisa, according to your perception kwa kuwa intellectual, unaweza kuhukumu miaka mingapi kutokana na kesi yako?
I really don't know and I don't care. Ila ninavyojua itakuwa ni miaka mingi.
Anyway, kuna kitu ambacho kwa nimepanga kukifanya, lakini kwa nataka nikifanya wakati wewe haupo hapa. So if I want to offend you, naomba nikifanya sasa hivi and naona inaweza probably ikakushawishi.
Okay, nimewaita hapa kwa ajili ya issue ya Dr. Susan, eh?
Dr. Susan amefanya nini?
Sijamruhusu mtu yoyote yule kuongea. Mimi ndo ninayeongea, tafadhali.
Kwani kiongozi, kuna ubaya gani mtu kuongea au kuuliza swali?
Dr. Ken, what's wrong with you? Nimesema mimi ndo ninayezungumza hapa. Please.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Halo shangazi.
Halo.
Naam, shikamoo. Niko na Dr. Susan, tafadhali naomba uzungumze naye.
Susan.
Shikamoo.
Marhaba. Kwanza pole kwa yaliyotokea na pili pole kwa kutoniona. Nimejaribu kuja ila viza yangu imekuwa ni shida. Lakini kila kinachoendelea mwanasheria huwa ananipa taarifa na nina jambo nataka kukuambia. Hii hangaika yote unayoiona ni kwa ajili ya mzee Mkamba, kwa kuwa aliacha wasia ambao wewe unakuhusu. Nikipata visa nitakuja kukueleza mengi, ila kwa sasa nataka umsikilize mwanasheria ili mkamilishe alichokitaka mzee Mkamba, ambacho wewe urithi mali yake, kwa kuwa wewe ni mtoto wake wa damu.
What?
Okay. Kuna hizi affidavit za Dr. Susan ambazo zimekuwa attached na barua ambazo zinamuelezea yeye ni mtu wa aina gani. Sasa kwa sababu nyinyi ni watu wake wa karibu, naomba mzisign. Alafu mkisha ni sign mtajua mimi zitanisaidiaje mbele.
Kiongozi, umemaliza?
Yeah, mwenye swali aulize.
Mimi naomba niulize swali moja. Huyu muuaji anajulikana. Alafu sisi tunachosaini humu ndani, kuna kitu gani ambacho tunasaini? Lazima mtambue jamani, ndugu zake wapo. Tena wana uchungu kweli kweli. Msichukue vitu vya masiala hivi tafadhali.
Well, fanyeni hivi. Atakaye kuwa willing kusign, atasign baada ya kusoma na kuelewa. Na yule ambaye ataona hawezi kusign, basi na aache. Lakini hizi document mkimaliza zifike ofisini kwangu.
Shida ya viongozi wanawake.
Sasa that is the reason why aliamua wewe na Godfrey msioane. Akafanya kile ambalo naona inawezekana kuwatenganisha na Godfrey. Akampeleka Europe. So you can see the distance how imefanya kazi. Wewe na Godfrey not to be together.
Mkamba alikuwa anafanya kazi gani?
Mkamba alikuwa usalama wa taifa.
Nina maswali mengi sana ya kuuliza.
Mimi nadhani currently what you have to focus mostly ni kusubiria shangazi yako atakapokuwa amepata visa. Akija mtazungumza mambo mengi sana, kwa sababu pia kwa sehemu nyingine naona haya mambo yamekaa sana kifamilia. So just relax.
Okay. Sawa. Tunaanzia wapi?
Okay, ofisini kwako kuna barua ya affidavit ambayo nasubiria wao watoe maamuzi ya kuthibitisha kwamba wanakufahamu kwa namna moja au nyingine, na through that one the case will be closed automatically kama wao wataweza kuprove accordingly.
And that's it?
That's it.
Unajua nyinyi wanawake hamna akili kabisa. Mnaweka saini ambacho kitu hamkijui. Mnachosaini humu ndani mnajua kuna kitu gani? Nyinyi haki ya Mungu mtakuja kuishia jela Lupango. Na hakuna jela ngumu kama jela ya wanawake. Hey, hey.
Dr. Kenny, sisi tuna saini hizi karatasi kwa sababu tuna uhakika Susan hajafanya hili swala.
Mjomba, na kuonya. Huyu mwenyewe Amy sio kiongozi wenu, amemuona red handed, ndio maana amefanya hivyo.
Wewe una uhakika gani kama Susan anahusika na haya mauaji?
Sikaulizwa, kakaa kimya. Kwa hiyo kama kakamatwa sasa vile mtu kakamatwa na ngozi ya ng'ombe, si ndio mwizi?
Kwa hiyo Dr. Kenny, ina maana wewe ukiniambia mimi unanipenda, alafu mimi nikakaa kimya, maana yake kwamba nimekujibu sasa nakupenda pia, si ndio?
Yaani katika watu niko nakuheshimu wewe, lakini nimegundua kichwa chako hakuna kitu. Mfano wako umekufa. Unazungumzia mapenzi na vitu vya kijinga.
Hivi hebu nieleweshe kwanza kidogo. Hiki kihelehele hasa ulichonacho wewe kinatokana na nini? Yule alikufa ndugu yako?
Mimi ni mkombozi na tutaka haki.
Wapi?
Haki ipi unayoijua wewe? Kwanza wewe Dr. Kenny, si kila mtu hapa ofisini anajua kwamba wewe ni mwizi.
Aswa?
Hii? Wizi na kesi ya kuua wapi na wapi? Nyewe mnaonekana akili zenu haziko vizuri.
Vyote vinahusiana.
Yule nesi ambaye alisadikika kwamba amepotea sasa amekwisha patikana, alitekwa. Aliyemteka ndio pia anahusika kabisa na kifo cha mzee Mkamba.
Yaani katika vitu ambavyo nina imani navyo 100%, naamini Mungu atalisimamia hili na haki itatendeka.
Pesa zote umekwenda kuzitoa na bado haki zangu za msingi hutaki kunipa. Ndio nini sasa?
Usinitanie wewe. Ngoja nikwambie kitu. Wakati ule mzee wako hajafa, tulikuwa tunaenda klabu, tunaenda bendi. Sasa hivi yule mzee kafa, hatuonani.
Sasa hivi hebu niambie, mume wangu amefariki, hata kuzikwa hajazikwa. Alafu leo nikachukua mwanaume niishi naye ndani, watu watanielewa vipi?
Yaani kama uliweza kutoka na mimi kipindi upo na Margaret, leo kitakuzuia nini kutoka na mwingine kipindi upo na mimi?
Nilivyosikia mmekatazwa kuja kuniona, I felt bad. Nilijihisi mpweke, nikajihisi dunia imenitupa.
Wewe unaamini hivyo na hata mimi pia naamini hivyo, lakini kwa sehemu kubwa ningewaomba tuiachie mahakama itafasiri sheria jinsi ambavyo inahitajika.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Angel, angel faces. Angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa